Tunajua tushakutana na mateja wengi sana, lakini katika hii movie utashangaa sana kwa sababu katika movie tunakutana na teja wa mapenzi. Yani jamaa yeye ni kugonga alafu kukimbia. Yani anakutana na mwanamke ana sex, yani anataka ngono tu, hataki kitu kingine chochote kile pale. Sasa babake anajipanga kumkwamua kwenye hili tatizo, anafanyaje sasa? Ndio hivyo anamtafutia bodyguard wa kike ambaye aweze kumsaidia kwenye hili tatizo. Babake atafanikiwa au inakuwaje? Ungana na mimi kwenye hii movie tuone inakuwaje. Sasa basi tunaona mwanzoni mwa movie yetu kuna kijana anaitwa Ike yuko na baba yake kwenye mgahawa fulani hivi wakiongea habari za kazi. Baba yake ni bilionea sana na Ike anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake na wanaonekana kama wako karibu sana na wana ukaribu mkubwa sana baba yake. Anakuja mrembo fulani ambaye ni mhudumu hapo mgahawani. Huyo binti mmoja ni mrembo kwa kweli. Tumuite Tina. Tina bana anawauliza wanapendelea kuagiza chakula gani pale. Baba yake Ike anasema kwamba anachotaka yeye kuletewa, amsikilize kwanza Ike. Ike anasema kwamba yeye anataka chakula anachotaka ni kuletewa pia anamwambia muhudumu kwamba anataka pilau nyama na juice pembeni hivi na weka na kachumbari pamoja na namba yako kwenye karatasi. Du, yule dada aliitikia okay, akaenda kufuata chakula. Yaani Ike hawezi kabisa kujizuia kuwa amemtamani yule mwanamke, lakini hata baba yake yuko hapo hapo, lakini noma tu, baba yake ameona kila kitu ambacho kijana wake anamtamani huyo mwanamke. Sasa Tina anarudi na vyakula alivyoagizwa. Kweli kwenye sahani ya ile Ike anaambatanisha na karatasi ambayo pia kina namba yake ambayo jina lake baba yake Ike anabaki kumtazama tu, anaona kweli vijana wa siku hizi hawanaga mbambamba sana, noma sana. Tina bana anakuwa anasema sana na wahudumu wenzake, wanamwambia kwamba wanamchana kweli, anamwambia huyo kaka ambaye umempa namba ya simu jina lake kirahisi rahisi ni malaya vibaya, kazi yake ni kufukua fukua tu na tunamjua sana. Kama wewe umjui tutakueleza leo. Anafukua fukua, kesho yake pia awejichanganye tu, utafukuliwa na akuache. Tina bana anajibu, ila kipindi ambacho ananiomba namba na jina langu alikuwa na baba yake, hawezi kufanya hivyo bana mbele ya baba yake kama hana nia na mimi. Wenzake wanacheka sana, naona kweli huyu anafikiria yuko mikoani sana. Anamwambia tajiri kama yule akitaka kuwa na mahusiano serious sana hawezi kuja kuchukua muhudumu hapa mgawani, lazima pia atatafuta wenzake huko waazi yake. Tina anamwambia kwamba ila vipo vitu vingi sana vya matajiri ambapo wanaona kwamba hadi wanaingia hatua ya kuadi mausigero wao na watu wengine wa kawaida. Sasa wenzake wanamjia juu sana. Visa hivyo vipo kwenye tamthilia za Kifilipino tu, sio maisha halisi ya Nigeria. Mwishoni pale wanaona kama mwenzao pia kama haambiliki wala hashauriki chochote kile pale, wanamuacha ajionee mwenyewe, ila asirudi kuambia chochote kinachoendelea pale baina yao. Tunaona Ike na Tina wanakutana kuzungumza. Katika maongezi yake Ike anamwambia Tina kuwa anataka wazungumze zaidi, hivyo kama vipi waelekee nyumbani kwake. Tina bana anasita sana na anasema kwa nini wasiende mahala tu kama vile ufukweni ama bustanini, mahali sio lazima paka waende nyumbani. Ike bana anasema huko kote ufukweni na kwingineko kuna makelele sana, ila kwake pepo fulani hivi, kwa hiyo waende kwake. Tina bana anaona okay fresh tu, wakasimama pale kuelekea kwa Ike, yani ambao ni kwake kwa mshikaji. Wakiwa kwenye gari bado hawajafika, Ike anamuona mwanamke mwingine tena mwenye bonge moja la shape. Bana anaingiwa tena na kiwewe sasa. Anasimamisha gari, anamwambia Tina, aisee, nimesahau jambo la muhimu sana ofisini. Inabidi tu nirudi huko ofisini nikachukue. Kwa hiyo hii safari ya kwenda nyumbani hatutaenda tena, labda tutaenda siku nyingine. Tina anashangaa sana, ila anamkubalia Ike. Anamwambia Tina kwamba ashuke apande bodaboda ama aite taxi arudi kwake. Tina bana anaona kwamba okay, anashuka zake kwenye gari na moja kwa moja akizani kwamba Ike anamdharau. Kweli ile Ike anageuza gari lake nyuma kidogo, anaposimama yule mwanamke ambaye ana mashepu fulani hivi. Anapomfikia anaanza kuzungumza naye. Tina anaona kwamba anabaki kuduaa sana. Yaani jamaa pia kumbe kamshusha yeye kwenye gari kwa kisingizio cha kuahirisha miadi yao, ila kumbe lengo lake lilikuwa ni kwenda kumtongoza manzi mwingine tena. Ike bana anazungumza na huyo mwanamke mwingine tena ambaye pia anaitwa Sonia Faster. Anamuingiza King na Sonia pia anapanda kwenye gari la Ike na wanasepa naye. Tina bana haeleweki kabisa. Anakuwa amebaki pia kushangaa sana tukio hilo. Mapema mapema alipigwa, yani mapema mapema. Mimi naona kama bahati sana. Naona bado jamaa hakuwa kamkula yani jamaa. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati sana kwake. Sasa hivi inakuwaje yani ajaliwa alafu jamaa kamuona mwanamke mwingine kamwacha. Anamchukua Sonia hadi kwao, anakaa naye chumbani kwake, Anakuwa pia anapiga saundi pale. Baba yake bana akiwa anazunguka zunguka ndani ya nyumba yake, anakatiza kwenye mlango wa chumba cha Ike, anasikia pale Ike akiongea na huyo Sonia. Sasa kumbe bana ameshamuona mwanae tayari kashachukua mwanamke mwingine tena. Anasikitika, anatikisa kichwa pale kwa kukasirika sana na anaendelea na mambo yake. Yani bilionea huyo kashaona pale mwanae yani kashapotea. Sasa wanawake wasio na idadi ambao wakiletwa na mwanae kwenye nyumba ya babake, tena wote jamaa wanaondoka, alafu wanaga mahusiano kabisa na hao wanawake. Sasa asubuhi Ike na babake wakiwa wanapata breakfast, mzee anamuuliza Ike, jana bana ulikuwa na mgeni ndani, vipi yuko wapi? Ike anamjibu babake, ameondoka mapema sana, hayupo. Babake anamtazama na anamwambia, kila mara unaleta wanawake wapya kwenye nyumba yangu, kila siku yani makelele, mtindo mmoja, yani mkinyanduana, unaelewa maana ya kunyanduana eh? Noma. Ike anamjibu baba, sio kosa langu mimi, kosa ni hii nyumba yako mzee wangu, ni nyembamba sana, inapitisha sauti. Babake bana anakuja juu sana na kusema huo ni ukosefu wa adabu sana, nyumba inakuwa haina mipaka, ni wanawake wapya tu kila siku. Ila anakuambia sasa, hiyo tabia yako ndaikomesha. Babake bana anamwambia hivyo, ila Ike bana anamwambia baba, mimi nilikuambia kabisa nataka kuhamia kwenye nyumba yangu mwenyewe, ila wewe bana umeng'ang'ania sana, oh baki hapa hapa. Unaona sasa mimi siwezi hasa ishi kama nina umri wa miaka 5 au 6, mimi ni mtu mzima bana, mimi ni kijana na kuwa nataka faragha bana. Sasa hapa inapita flashback fulani hapa, tunaonesha mzee alivyogoma Ike asiame kwenye nyumba yake. Sasa babake baadaye sasa wakiwa kazini, babake Ike anaingia chumba cha ofisi cha mwanae akitaka pia waende kupata lunch. Mara Ike anapigiwa simu na mwanamke wake anaitwa Rosie. Manzi huyo hapa anamuomba bana Ike amtumie hela. Ike bana anamwambia kuwa basi jioni waonane, pia atampatia kiasi hicho ambacho anakiomba. Bana mzee wake anasikiliza kila kitu pale, maongezi ya mwanae na huyu kwenye simu. Anaona kweli mwanae anachezea pesa sana. Sasa anamuulizia tena, hey, kiasi gani hicho ambacho unataka kumpa huyo mwanamke? Ike anajibu, baba bwana, mimi ni hela tu hizi hizi za makarati. Kesho yake nyumbani kwa kina Ike tunamwona Tina yuko hapo, mara mlango unagongwa, anaenda kufungua pale. Kumbe bana anayegonga mlango ni Sonia. Ugomvi unaanza hapo. Tina pia anataka Sonia aondoke na Sonia pia hataki. Ike anarejea tena chini na kukuta kwamba ugomvi wao unaendelea. Ulikuwa ni bonge moja la zogo pale nini. Ike anamwambia mtulizane jamani, jamani, mbona mnaleta vurugu kama vipi bana, muelewane tu. Alafu atakuwa bwana wao wote wawili. Sonia bana ambaye anaonekana ni mwanamke fulani hivi shangingi kweli kweli bana, anasema wewe yani sio poa swala la hilo, wewe tukaushie tu. Ila Tina bana anasema hilo haliwezekani kabisa. Ugomvi unaendelea pale mkubwa sana. Ike anawaacha wagombane, Tina anamtimua sana Sonia, wanaishia kupigana getini pale hadi wanavuana mawigi pale kama unavyoona hapo. Maisha yanaendelea. Ona baadaye Ike yuko nyumbani kwake akiwaza ampigie simu mwanamke gani ili wa zamani ili aje hapo apashe kiporo. Anaanza kupiga na anatafuta majina pale aliyowasevu, kuna Fatuma, kuna Sara, kuna Recho, kuna Krala, yani kila jina lipo pale. Anakumbuka kwamba mwanamke mmoja mwenye bonge moja la msambwanda anaitwa Joy, anataka kumpigia, ila anakumbuka kwamba jinsi alivyomwacha yani kikatili sana. Tunaonyesha kwamba flashback jinsi bana ambavyo alimtimua huku dada wa watu pia akilia sana akisema, Ike unanifukuza, siwezi kuishi bila wewe, nitajiua mimi, machozi kama yote bana yani kajaza pale sebleni kabisa, ila Ike kamfukuza akisaidiana na mlinzi wao. Sasa hivi anafikiria kwamba ampigie huyo Joy aje hapo kwamba wapige naye mechi, ila mwenyewe tu aenjoy basi maisha yaendelee. Naona Joy hawezi kukubali kuja tena nyumbani kwao, hivyo anafikiria kwamba pale ampigie Sonia pia. Inaonekana Sonia ndio mwanamke anayetembea naye mara kwa mara, pia ana mbambamba wala nini, yani twende anachoangalia ni mpunga tu. Sasa kweli Sonia pia anakuja, tunamwona pia Ike yuko na Sonia wakipata lunch pamoja na baba yake mezani hapo hapo. Mara Sonia anamwambia Ike, baby, kuna pochi nataka kununua bana. Ike anamuuliza bei gani? Sonia anajibu 10,000 tu. Ike anamuulizia kwamba unataka pochi ya naira 10,000? Sonia anajibu no no, sio naira 10,000, ni dola 10,000. Nataka kununua pochi ya dola 10,000 na hiyo ndiyo pochi yangu ya bei ndogo zaidi dukani. Anapotaka kuagiza. Ike bana anajibu haina shida. Anachukua simu yake na kuweka ile oda ya online ya pochi hiyo ya dola 10,000 hapo hapo. Sonia pia anafurahi sana na babake Ike anasikitika sana na kuinuka hapo mezani, anaacha kula, anaondoka kabisa. Ni amini kabisa alichofanya mwanae. Da, noma sana. Sasa tunaona siku nyingine tena babake Ike anamuita Ike pamoja na binamu yake anaitwa Zio. Anawaambia kuwa ndani ya mwaka huu hapa anastaafu nafasi yake ya kuwa CEO, rais wa bodi ya madirector wa kampuni yake. Sasa anatumai kuwa nafasi hiyo atarisi kati ya mmoja wao, yani Ike ama Zio. Ike bana anaona kama hapana, sio fair bana. Yeye anajiona kwamba anastahili kuwa mrithi wa kiti hicho hapo. Anajiona kama sifa za kielimu na rekodi nzuri sana za kufanyia kazi kampuni hiyo, na zaidi anajiona kwamba yeye ndiye mtoto wa pekee sana na babake, hivyo anastahili yeye kurithi mikoba yake ya babake. Ila babake anamkumbusha kuwa hata Zio pia ana elimu ya kutosha, na tena Zio kama ilivyo kwake yeye iko anaweza kufanya kampuni hiyo kuongeza uzalishaji maradufu kuliko hivyo anavyokuwa awali. Tangu bana alipoanza kufanya kazi kwenye kampuni hiyo iko, anaona kama bullshit sana. Anatoka ofisini kwa baba yake bila hata kuagana Ziko. Anabaki pia ana anko wake, wanamuuliza anko, unafanya nini? Kila mtu anajua Ike ni mwanao na anatakiwa pia achukue nafasi ya CEO. Babake iko anajibu kwamba Zio, wewe una sifa zote za kuwa CEO, na wewe pia usisahau mimi anko wako, wewe sio mtu baki. Ziko anaona kwamba okay baba, namshukuru sana pale, anatoka ofisini anaondoka zake. Sasa haya tunaona usiku huo Tina yule mhudumu wa mgahawa akimuomba mhudumu mwenzake amshikie shift yake, maana Ike amekuja hapo na ana stress sana na anataka wawe pamoja jioni hiyo. Mhudumu mwenzake anasema kwamba anamwambia wewe ukomi tu, mtu kakushusha kwenye gari lake kisa tu mwanamke mwingine, na bado siku akiwa kwake na mwanamke wake tena wewe umewaona mkaja hapo, ijaishia hapo, mnapigana na huyo mwanamke, ukomi. Tina anasema kuwa anajua anayopitia, ila anampenda sana jamaa na anaamini kuwa jamaa atabadilika tu watapokuwa pamoja na mwenzake. Inabidi tu akubali kumshikia ile shift yake. Baadaye kidogo tunaona Tina akiwa kwenye gari na Ike. Sasa ndani ya gari, yani zile stress za kuambiwa na baba yake kuwa anaweza asiwe yeye ni mrithi wa nafasi ya CEO, Ike bana anaenda kuzipunguza kwa kulana na Tina tena kwenye gari bana. Wanapomaliza kuseksi, Ike anamwambia Tina kwamba kuwa kuna sehemu anapasa awai muda huo huo, anamuomba kwamba Tina kuwa ashuke na apande bajaji. Ibani, yani jamani katili sana. Tina naye anakubali, yani dada zetu bwana. Anakuwa anamsikiliza tu uongo wake wa jamaa, wanaagana naye tena kwa kubusu pale nini, anashuka kwenye gari la jamaa, ila kweli kweli bana. Na anaenda kupanda bajaji, anarudi kwake. Bana sasa sijui nini, ili mradi tu kwake. Wana noma sana. Na kule kazini kwake tunaona kama kaomba ashikiwe shifti, kisa tu aende kwa mshikaji. Ike pale anarudi kwao na anamkuta babake anasoma kitabu, anakunja nne pale akirelax bana, anaanza kumwambia kuwa sio fair bana, yeye ni Ike kushindanishwa na Zio bana, kuwania nafasi ya CEO, maana yeye Ike ni mtoto wake pekee wa baba yake na ana haki zote za kuwa mrisi wa nafasi yake baba yake. Sasa anamjibu baba yake na kumwambia kwamba utulizane, kampuni ni ya kwake na baba yani yeye. Sasa mtu kama yeye ndiye ana maamuzi nani ashike, anastahili kukalia kiti cha CEO. Ike bana anasema kwamba anaondoka kwenye hiyo kampuni yake babake, anakwenda kuanzisha kampuni yake binafsi, maana ana vigezo vyovyote vya kielimu na kiujuzi, na pia ana muonekano wa vitu vingine. Sasa babake anamjibu hiyo kusepa itakuwa shega tu, itakuwa poa sana. Wewe ondoka tu, ondoka, utakuwa umenisaidia sana, maana ni rasmi sasa hivi kampuni ataachiwa Zio. Mzee bana anaumiza kichwa pale, kaamua nani arisi kiti cha Ike. Anaona kwamba mshua kapinda sana, anaondoka kwake na chumbani kwake pia anaondoka kabisa pale, anaenda chumbani kwake. Tunaona hapo asubuhi yake Ike pia anaona kama anachukua lisanduku bana lake la nguo, anamkuta baba yake yuko sebleni pia anakula pale machungwa. Mzee bana kakunja zake nne tu, kirahisi rahisi ile nini na nini, anakula zake machungwa. Sasa asubuhi asubuhi mzee anapomuona Ike na sanduku lake la nguo anamuuliza, oya mwanangu wewe wapi hiyo na sanduku la nguo asubuhi asubuhi? Ike anajibu kwamba kidume, anajibu kwamba mimi naondoka bana, siwezi kukaa chini ya paa la nyumba hii, naondoka naenda kukaa kwangu bana kwenye mwenyewe, na tena pia naenda kuanzisha kampuni yangu mwenyewe binafsi, na nikiondoka hapo kwenye kampuni yako na kuhakikishia kwamba nitaondoka na rasilimali zangu, naondoka na connection zangu za contact zangu zote. Babake pia akitazama pale anajibu kwa oya, mbona shega tu sepa, mimi ni na hii kampuni nampa Zio iongoze kwanza ana sifa zote. Ike bana anakuja juu sana na kumuuliza babake kwa nini anamfanyia hivyo vyote, wakati pia anajiona kwamba anafaa kabisa kufanya kazi kwenye kampuni ya babake. Anajua hilo babake anamjia juu sana, sababu hasa ni kwamba wewe ni Yani wewe ni mtoto, mtu wa watoto, yani mtu wa madem sana, kila siku una mwanamke mpya, na kuona kwamba jinsi ambavyo unamaliza pesa ovyo ovyo kwa wanawake ambao pia wengine hata huwajui. Sasa na hao wala hawajui na hujawahi kuwaona. Kwa nikikukabidhi hii tikiti changu, kuna siku bana utampa mwanamke kampuni hii yote. Ike bana anakuja juu na kusema kama maisha yake binafsi hayahusiani kabisa na kazi ya babake. Anamjibu kwamba huo ni uongo sana, maisha yako binafsi pia yanahusiana moja kwa moja na kazini. Wewe ni mtu ambaye usioweza kujiendesha kabisa mwenyewe, yani kudhibiti matumizi yako ya pesa. Na kuna wanawake ambao mtu mmoja kama wewe, yani siwezi kukuachia kampuni yangu, utaniporomoshia kabisa, yani jiwe litaporomoka, litadondoka toka juu lidondoke zake chini. Jioni Ike pia anaonekana kwamba akiongea na rafiki yake katika mgahawa pia. Rafiki yake huyo anamwambia kwamba ila baba yako yuko sawa sana. Iko anamwambia kwamba wanawake kama 10 ambao pia umetembea nao na kila mara anaona kama una mwanamke mwingine tena mpya kabisa. Alafu sasa hivi una tabia ya kugawa pesa sana kwa wanawake ambao wengine hata huwajui sana. Mmekutana naye tu unampa hela tena vijihela hela fulani unawapa mihela ambayo pia naamini sana wao wanawake baadhi yao pia hawajui kabisa kuanzisha kuzishika hizo hela. Baba yako yuko sahihi sana. Unahitaji kubadilika sana. Ike anasema kwamba rafiki yake amezingua sana, yeye anatoa pesa kwa sababu tu anapiga kazi. So anapiga kazi kwa anaingiza pesa hiyo, kwamba anachotaka yeye pesa yake itumike ipasavyo. Zikiisha huwa anaendelea kupambana hapo hapo pia wanaongea hata pale mara nyingi sana. Anakatiza manzi mmoja hivi, ni bonge moja la ana msambwanda fulani. Huyu mshikaji ugonjwa wake ni msambwanda, yani akiona binti fulani hivi ana shape basi da Ike bana akaamua kushindwa kabisa kuvumilia. Anamwambia rafiki yake kwenda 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 kwenda. Anamuomba bana amfuate yule mwanamke huyo. Rafiki yake bana anaona kwamba kweli da jamaa yuko love sana, anapenda sana wanawake na anatamaa kweli kweli. Kesho yake tunaona Ike yuko na baba yake mzee, anaamua kumpa Ike mkataba asaini. Ike anashangaa sana, mkataba wa nini? Mzee anamwambia kuwa yeye Ike anaona kwamba yani kushindanishwa na Zio, kuchukua kiti cha CEO sio basi yake, basi anasaini pale mkataba huo ambao pia kama atafuata vizuri sana basi automatic yeye pia atakuwa ndiye atakuwa CEO na atachukua hicho kiti cha CEO. Ike anataka kujua kwamba huo mkataba ni mkataba gani, afanye nini. Mzee wake babake anasema kwamba yeye Ike aishi kwa miezi 3 pasipo kukutana na mwanamke yeyote kimwili. Anaona kwamba sio fair, analalamika pale, hakubali. Basi mara mwanamke fulani ambaye ni mmoja ya wahawara zake pia anafika hapo hapo pia ambapo Ike yuko na kakaa na baba yake, na anamsalimia pale Ike. Anamuonesha baba yake kuwa hayuko tayari kabisa kufuata huo mkataba wake wa kuachana na wanawake miezi 3. Maana akaondoka na mwanamke huyo hapo wakati huo huo ambapo baba yake yuko hapo. Tunaona baadaye Ike anaongea na rafiki yake juu ya mkataba ambao alipewa saini na baba yake. Rafiki yake anamwambia kuwa Ike ana budi bana kufanya anachotaka mzee wake sasa, maana mzee ndiye mwenye kampuni yake. So akisema kwamba akatae, na yeye ndo alianzisha kampuni yake. Rafiki yake pia anamwambia kwamba kuanzisha kampuni sio kazi ndogo sana, tena hata ambao pia watamsupport yeye kuanzisha kampuni yake watamkimbia wakijua kwamba kuwa hayupo kwenye kampuni ya baba yake, maana kinachompa heshima ni kampuni ya baba yake. Akili ikiwa imemkaa sawa, Ike anaenda kwa baba yake na anakubali sana mkataba wa baba yake, ila baba yake anakuwa anaongeza vipengele vingine tena kuwa Ike arudi nyumbani na anamwekea mlinzi ambaye pia atakuwa anamlinda nyendo zake zote ili asilete ujanja ujanja kuleta udanganyifu sana kwenye mkataba huo. Ike anakubali. Kesho yake pia Ike anarudi kwao, mara anaingia mgeni, mwanamke mmoja hivi ni mrembo sana na ana shape nzuri kweli kweli. Ike anapomuona anajiuliza kama ashawahi kuwa na mwanamke huyo, ila kasahau kabisa. Anamuuliza kama ashawahi kukutana naye kabla, maana hakumbuki kama ashawahi kuonana naye. Mwanamke huyo anajibu kwamba kuwa hawajawahi kuonana, kwamba yeye amekuja hapo ili kuanza kazi yake ya ubodyguard, kwamba yeye ndiye bodyguard wake mpya Ike, na jina lake pia anaitwa Kiki. Bana Ike aamini sana, anamuuliza baba yake, hivi unawaza nini sana kuniwekea mtu kama huyu awe bodyguard piskali kama huyo hapo? Baba yake anajibu kuwa kwani kuna tatizo gani kuwa bodyguard wa kike? Hiyo si huyu bodyguard tu anafanya kazi yake hapo. Bana Ike pia anakuja juu sana kusema baba yake, hivi ni kweli anategemea kama ataweza kukaa naye bila hata kufanya kitu chochote? Ike anamwambia kwamba jinsi alivyo hivi, yani ni hatari sana, ni bonge moja la pini. Babake anasema kwamba kama hauwezi kukaa naye basi miezi 3 bila hata kumgusa na kufanya chochote kwenye kazi yake, basi kumlinda, basi jitoe kwenye mkataba wangu wa kampuni, inaenda kwa Zio. Ike bana anaenda Kwa rafiki yake na anamsimulia sana, anamwambia oya, baba yake amemletea mwanamke awe bodyguard yake, tena mwanamke wa kawaida kawaida tu, yani sio hivyo unavyofikiri wewe, yani ni chombo cha kwenda. Rafiki yake anacheka sana, Ike anamshangaa sana, anamwambia rafiki yake hivi nani anaajiri bodyguard wa kike mwenye nyashi kweli kweli, unajua mambo ya nyashi nyashi, yani ni wa kwenda sana, ni mlimbwende kweli kweli. Okay, sasa wanacheka pale, wanaona kama mzee atakuwa kama anampulizia tu siku hizi. No, sasa tunaona bodyguard wa kike kaanza kazi yake bana, yuko serious kinyama pamoja na urembo wake wote. Bana, bado pia anaonekana yuko madhubuti sana kwenye kazi yake na acheki sana, yani yeye acheki na Ike wala nini, anamsifia Kiki. Kiki wanaonyesha kuwa kwamba kukasirika sana kutokana kuwepo kwake kwa heshima kama yao. Ike anamuuliza Kiki, kwa nini bwana mwanamke mzuri kama wewe uko tayari kufanya kazi ya kuwa bodyguard? Kiki anajibu kwamba kwa sababu ni kazi yenye mshahara mzuri sana, ndio maana anafanya shoti, anajibu shoti alafu maisha mengine anaendelea. Ike anafika na Kiki ofisini, wafanyakazi wote wanaanza kuleta maneno maneno. Kiki ni mmoja tu ya wanawake zake. Ike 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 Ike. Wanasikia pale wakiteta teta, anasema yani bosi naye kila siku mwanamke mpya. Sasa huyu ni mwanamke mwingine tena, anaonekana yani da jamaa anatusua sana hela za baba yake vibaya, anagawa mahela kwa baba yake, yani da atakuwa CEO yani huyu mwanangu kweli yeye, kwa sababu tu yeye sio CEO au ni mtoto wa bosi. Ike bana anasikia maneno hayo kwa namna fulani hivi anajisikia vibaya sana, maana atusui hela ya baba yake, yeye anafanya kazi, anatumia pesa zake pia anazolipwa, alafu Kiki sio mwanamke wake, ni bodyguard tu wa watu wanaofanya kazi kukamilisha zile miezi mitatu. Noma sana. Yeye ni anaonekana pia ni mwanamke tu basi, wana mind pale kati yao zaidi ya kuwa wanakulana pale. Yani watu wana mind kwamba jamani ana tabia mbovu. Zio bana anaingia ofisini kwao kwa Ike pale kwa ajili ya mambo ya kikazi, ila wakiwa humo wanakuwa anacheka sana kuwa Ike kawekewa bodyguard sababu baba yake pia anamuamini kama anaweza kuishi na mtu mzima sana anayejielewa. Zio bana anaonekana pia anajiamini sana kuwa yeye ndiye ataachiwa kampuni yao na sio Ike. Dharau za Zio zinampa Ike stress sana. Anaamua pia kupiga simu kwa Sonia aje ofisini kwao. Anamuita bodyguard wake Kiki na kumwambia kwamba hana mgeni mwanamke anakuja hapo, atakuwepo ofisini hapo kwa muda mrefu sana. Hivyo anamuomba Kiki asiwepo hapo, kasimama mlangoni muda wote huo. Kipindi mgeni huyo hayupo hapo naye kwa sababu anahitaji faragha naye, Kiki pia anamjibu Ike kwamba saa kazi niliyopewa ni kuwa karibu na wewe kutwa nzima, na hivyo nitakuwa nimesimama nje ya mlango wako na wa ofisi. Tena baba yako kaniagiza kuwa nihakikishe kwamba hauwi na kampani ya mwanamke yoyote ile pale. Yaani unatakiwa uwe peke yako kwa muda wa miezi aliyosema. Sasa anahitaji faragha naye huyo mwanamke. Mimi ni bosi bana wako, nataka pia usiwepo mlangoni akiwa yupo ofisini kwangu. Bana Kiki anajibu saa nitakuwepo hapo mlangoni. Du, noma sana. Ukiacha mlango wazi na ukifunga pia nitaingia kusimama hapa hapa ndani. Utakiwi kuonana na mwanamke yoyote peke yako. Kweli bwana, Sonia anafika pale ofisini kwa Ike, lengo lake pia wagongane ofisini pale pale, yani hapo hapo. Walikuwa wameshapeana nini? Wampeana ishara za kimapenzi pale. Kiki anaingia ofisini humo, anasimama mlangoni pia uso kwa uso. Yuko serious sana. Sonia anashangaa sana. Huyu ni nani kaja kusimama hapo ofisini kwake? Ike anamwambia kwamba Sonia kuwa huyo ni bodyguard wake, basi mpango wake wa Ike unavurugika pale. Noma sana. Anamwambia Sonia aondoke. Ike anaanza pia kuwa kama anaumwa hivi, anajisikia vibaya sana kabisa. Kumbe bwana amemdatisha, yani Ike bwana ni sex, yani amesha lemaa kabisa, ni teja wa ngono kabisa, akiwa anajiseksisha mwenyewe muda mrefu sana, wanakuwa kama hii anaumwa kabisa, anateseka sana kabisa. Sasa anahangaika ofisini pale hadi Kiki anasikia kwamba anahangaika sana ofisini na kumuuliza, oh, shida gani hapo? Kama unaweza pia kunisaidia. Ike bana kwa hasira sana anamfokea Kiki, toka ofisini hapa, toka ofisini kwako, nahitaji faragha, sio kumuona, toka ofisini pale. Anampigia simu rafiki yake, anamwambia kwamba anajisikia vibaya sana na kazalilishwa sana, hivyo yuko jamaa yani kama anaumwa hivi. Kajaribu sana kumuita Sonia amsaidie kutoa upepo hapo. Bodyguard hapa limeganda hapa, linamwambia rafiki yake kuwa ajue afanye nini, maana anaona kama anakufa hivi. Rafiki yake anamwambia kwamba wewe piga mambo fulani hapo mwanangu, ilale hiyo. Ike anajibu, oya mwanangu, nilikwambiaga mimi yani hizo siwezagi. Oya Inasaidia hiyo kinamna fulani kabisa, ni kama unajiongezea magonjwa hivi. Rafiki yake bana anamwambia kwamba nenda chooni bana. Piga mambo fulani zamani, si mnanielewa hapa jamani, watu wazima nyie. Afu oga maji hapo fresh kabisa. Ondoka, yani utakuwa umeondoa hizo nyege. Ike bana anauliza kweli? Rafiki yake anasema hey, wewe jaribu uone afu utaniambia. Hiyo ndo dawa yake. Basi Ike bana anaenda chooni kweli, anajimwagia maji pale nini na nini hapo hapo, mara kimekwenda kimerudi pale, wazungu wao. Kama kawaida yake, bodyguard bora bibie Kiki anaenda kumsimamia nje ya mlango wake wa chooni. Ike pia anapotoka anamkuta Kiki kasimama hapo hapo mlangoni anamtazama. Jioni yake siku hiyo Ike pia anamwambia baba yake kuwa masharti yake ya ulinzi ni magumu sana, maana mlinzi anamfuata hadi mlango wa chooni. Baba yake anasema kwamba ndio safi, kumbe dada mlinzi anajua kazi yake vizuri sana. Tunaona Ike anaenda shopping na Kiki yuko akimlinda. Ike anamuuliza Kiki zawadi. Kiki anamuuliza kwa nini unaninunulia zawadi? Ike anajibu kwamba kukununulia zawadi yeye kwa sababu tu ya mapenzi. Kiki anahoji kwamba hayo mapenzi ni mapenzi gani? Wamekutana hapa si siku mbili tatu hivi. Ike anaanza kumsifia Kiki pale kuwa yeye ni mzuri sana, hivyo sio vibaya yeye kumnunulia zawadi. Kiki bana anasema kwamba hakuna hiyo wewe. Ike ni anasema ni bosi wewe, hivyo anaheshimu sana mipaka yako. Sasa Ike anamtongoza Kiki sasa. Basi kabisa Kiki anagoma kabisa na anasema anaheshimu na izingatiwe kwamba Ike yani kaja hapo kwa ajili ya kazi. Anamuuliza Kiki kwa nini kwamba una misimamo sana namna hii? Kiki anajibu kuwa yeye alikuwa ni mwanajeshi. Sasa kama mwanajeshi hapaswi kabisa kuvunja kanuni za sera, yani za kazi alizopewa. Ike anashtuka sana, kumbe Kiki bana pamoja na kuwa piskali kama yeye alikuwa ni mwanajeshi, anaona kweli lazima awe mgumu sana kama fupa, noma sana. Wakiwa njiani kwake anaona kabisa manzi mmoja mwenye bonge moja la msambwanda hivi. Anamuona pale kama unavyoona hivi, anaona manzi fulani msambwanda hapo. Anajikuta anamtamani sana na anapaki gari amfuate. Kiki bana anamkata jicho na kumuuliza vipi unasimamisha gari? Ghafla Ike anajikaza, anaamua kuondosha gari pale. Da, noma sana leo hii. Ameona msambwanda hajaufuata. Ike anarudi nyumbani usiku kucha, anakosa usingizi sana, anajikaza, yani hawezi kabisa kukaa bila kusex. Anajilazimisha kwa kweli, anaona kama rafiki yake jioni moja hivi, rafiki yake anamwambia kuwa afanye mazoezi, yani akisikia kwamba anataka ile kufanya mapenzi. So jamaa anaanza kufanya mazoezi. Kiki bana kula leki yuko hadi hapo anapofanya mazoezi, kakaa pembeni, yani kikomando komando anamtazama mshikaji na kuaje du. Baadaye Ike akiwa na kakaa pia anakunywa wine pembeni ya swimming pool, anamtazama Kiki na kumwambia hivi, wewe una shida gani? Kwa nini unasimama kama mlingoti hivi? Hebu tafuta hata kitu cha kufanya hivi, chochote kile pale, walau hata usiende na nenda hata kokote pale, katafuta hata issue nyingine ufanye. Kiki anasema fresh. Sasa kwa kuwa kaambiwa kwamba atafute jambo la kufanya, anaona jua kuwa kumbe okay, anaamua pia aogelee sasa, yani kwamba aogelee. Anaenda ndani, baada ya muda anatoka akiwa akavalia zile nguo zake za kuogelea. Bwana unaona hilo shape baba, anaonekana ni mzuri kweli kweli. Ike anapo nyanyuka tu hivi, oh my god, kwa nini una mwili mzuri? Oh, anashangaa kama unavyoona hapo. Yani mdada ana tako fulani hivi aina gani yani da. Kiki anajifanya kama kauliza kama ana idea kabisa, anauliza saa nini? Kiki anamuuliza saa nini? Kwa nini? Una shida gani? Ike anabaki anashangaa shangaa pale nini. Kwa kweli mwanadada kama unavyomuona hapa, hata mimi mwenyewe tajiwidi uzalendo umenishinda wala. Si unaona hapo? Siku nyingine bana Ike yuko ofisini bana, ana hamu sana ya kufanya ngono sana, zinakuwa kama zimemjaa sana hamu kwa kweli. Unakuwa kama unaumwa basi. Naona kama anaumwa hivi kabisa, yani anaamua kufanya mazoezi kuzipunguza. Kiki bana anaingia na anashangaa sana kwa nini Ike pia anafanya mazoezi ofisini. Ike bana anamjibu kwamba yani afanye ka business zake bana, aachane na yeye. Yani ile anatamani kama amrudie Kiki pia, anajifanya kama hajui nini kinamsumbua jamaa. Kiki anabaki pia ofisini kwake kwa Ike, na hata bana amsaidii chochote kile pale. Ike bana anamaliza pale nini kazi fulani ambayo pia Ike anakuwa anafanya kwake kwenye laptop. Basi maisha mengine yanaendelea. Wakiwa kwenye gari lake anashangaa sana kuona Kiki anasoma bonge moja la kitabu kinachohusiana na masuala ya kijeshi. Ike anamuuliza Kiki, kwa nini unasoma mambo magumu sana, magumu magumu hayo ya kivita? Kiki anajibu kuwa ni kwa sababu amemiss jeshi. Ike anacheka sana na kuona Kiki ni mwanamke fulani hivyo kipekee sana, eti kamisi jeshi huko tofauti sana kabisa na wanawake zake wengine walikuwa wanatembea nao. Sasa tunaona hapa Tina anaenda kwa kina Ike pia anamkuta baba yake na Anapomuona baba yake Tina anamwambia kuwa aende kutafuta baba yake, hataki kumuona wakati wapo. Tina anaondoka zake. Sasa baadaye Ike akiwa anashuka chini anamuona Kiki kavalia kinguo fulani hivi kimemshika kwa kweli. Da! Ike anaona kwamba huu ni mtego. Anapomuona baba yake akipita anaona kabisa kwamba kitendo cha baba yake kumwekea Kiki awe mlinzi wake ni majaribu sana dhahiri kabisa kwamba kwa sababu haiwezekani awe anazuia, yani anamzuia kuonana na piskali kama akina Tina, alafu yeye anamwekea mlinzi ambaye huyo mlinzi ana mvuto kweli kweli kama Kiki bana. Da! Anaona kabisa kwamba mzee wake hivi anamjaribu. Sasa Ike anakuwa yuko chumbani kwake akiwa na mawazo sana, anakuwa kama anamuwaza baba yake, anamkuta yuko hivyo, anakaa ili kuongea naye. Ike anamwambia baba yake kuwa hawezi kuishi bila sex bana. Yeye anajiona kabisa kwamba ni mraibu, yani teja wa ngono. Baba yake anamwambia kwamba basi kama ni hivyo basi ana tatizo na anatakiwa pia amuone mtaalamu wa kisaikolojia kutatua hilo tatizo lake. Tunaona mzee mmoja, mzee anamleta mtaalamu wa saikolojia wa ngono, yani huyo ni saikolojia, anafanya mambo ya psychologist, mambo ya ngono. Okay, ambaye pia anaitwa Dr. Filipo. Na Ike anaongea naye dokta wake na kuanza matibabu kama ifuatavyo. Haya bana, sasa tunaona Ike anafanya mazoezi na Kiki, anakuwa anamtazama jinsi alivyo. Sasa hivi tunaonekana kuwa rafiki, yani yeye na Kiki ni marafiki, anacheza, wanakuwa wako ofisini, wanapiga shot pamoja, yani unaelewa, yeye hatimaye pia wanaweza kuongea mtoto wa kike kawaida, ni bila hata kumtaka hata kumuona kama ni chombo cha kingono. Ike bana anaendelea kuwa mgumu sana, yani anaendelea kuwa na urafiki wa Kiki, yani anakuwa kama bado anamtazama kingono sana, hasa kwa Kiki pia, ila anaweza kujizuia kwa sababu kamchukulia kama serious sana. Siku moja Ike akiwa anakunywa waini na Kiki, anamwambia kuwa jinsi walivyo marafiki na kikawaida ni mara yake ya kwanza pia kuwa na mahusiano wa kawaida sana na mtoto wa kike bila hata kuhusisha ngono. Kiki anashangaa sana. Haya, tunaona Ike yuko ofisini kwake, anashangaa sana kuona kuwa Kiki hayupo mlangoni. Anashangaa sana Kiki imekuwaje pia kamwacha ofisini peke yake. Anampigia simu na anamuuliza yuko wapi. Kiki bana anasema kwamba ametoka kununua kitu mara moja. Yaani sasa hivi inaonekana kwamba Ike wameshibana sana na Kiki hivi kwamba yani anamisi sana akiona kama amsimamii mlangoni kwake kumlinda. Haoni kama Kiki pia ni kero tena. Yaani kashazoea uwepo wake pia. Kiki naye anamwamini sana Ike, haoni kama Ike anaweza kufanya ujinga wote ule pale anapomwacha peke yake. Oi, wakati huo hapo yote anaendelea pale, Ike anakuwa hahesabu siku, kumbe bwana ile miezi mitatu aliyoambiwa na baba yake ishaisha, maisha anaishi maisha yake ya kutotembea tena na mwanamke yote pale aliyokuwa amepitia hivyo. Mkataba wake anaufaulu sasa, miezi minne baadaye hana habari sasa. Basi asubuhi moja anaingia ofisini, anamkuta baba yake yuko humu ndani. Anashangaa sana baba yake anamkuta, anamwambia kuwa ule mkataba wao wa miezi mitatu ushakamilika, sasa miezi minne sasa hivi. Ike haamini, anamwambia baba yake kuwa kwa kweli ameshaacha kuhesabu. Babake anampa hongera sana na anasema kweli Ike anaweza kuchukua kiti chake cha CEO akistaafu, maana ndani ya muda huu hapo Ike ashajifunza namna ya kuishi kama mtu anayetambua na sio anaendeshwa na hisia za kingono. Ike bana anamuuliza babake vipi kuhusiana na Zio, unajua ana sifa zote za huko awali kuwa yani akijihesabu kwamba atakuja kurisi nafasi ya CEO, ila mashindano aliyofanya imeamsha hisia sana zake na kutaka pia sasa hivi kurisi kiti cha CEO, anaweza yeye na kuharibu mahusiano, na sasa ana mahusiano ya kikazi tu. Jamaa sasa hivi anaweza akawa na wivu kukosa nafasi ya CEO. Babake anajibu kwamba kuhusu Zio asiwe na shaka sana, kuna kitu kwa ajili ya Zio pia atamfurahisha. Kweli tunaona kwamba kwenye kikao cha bodi madirekta pale mzee amtangaza Ike kuwa ni mrithi wa nafasi yake ya CEO na kampuni, na pia kwa nafasi ya kipekee anamkabidhi moja ya kampuni Zio pia awe kama ndiye mkurugenzi wa kampuni Zio, kwa sababu Zio anastahili sana, sababu kaifanya kampuni hiyo iongeze uzalishaji marudufu. Basi kila mtu anakuwa pia kafaidi sana kwa upande wake, na akafurahi sana Zio kufurahi sana, na pia Ike kafurahi pia. Baada ya CEO Ike bana anarudi ofisini, anamkuta Kiki, anamwambia kuwa CEO wanafurahi sana kwa kweli, na Ike pia anamwambia Kiki kuwa asingeweza yote hayo baina ya Kiki, asingekuwa mlinzi wake. Sasa wanakuwa emotion pale, wanajikuta kama wakibusiana. Basi baada ya yote haya tunaona Kiki naye bwana na Ike wanaanzisha mahusiano rasmi. Sasa hivi naona huo unakuwa ni mwisho wa hii simulizi. Noma sana, sema mshikaji Mimi nimemkubali sana na mimi mwenyewe natafuta bodyguard wa kike ili namna gani? Noma sana. Mimi naitwa Tajiwidi, endelea kuachia comment yako hapo, niambie ungependeza kwamba ni movie gani niifanyie recap moja amazing sana. Weka comment yako hapo. Lakini leo naomba nifanye kitu kimoja. Wewe kama unataka kujiunga kwenye grupu la simulizi kama hizi, labda unataka grupu la movie kali, mimi nakupa hii namba. Ichukue hii namba alafu niandikie message, Taji, nataka niungwe kwenye grupu la movie. Yaani hakikisha unaandika group la movie. Nenda pale kwenye namba hii hapa ambayo ni 0714437604. Yaani 0714437604, ili uwe wa kwanza kupata movie kali za kwanza ambazo zinakuja. Mimi sio mwongeaji sana, so chill next time. E bwana, wewe ambao una tabia kama hizi hapa, akikukuta kama haya sijui unafanyaje. Mimi mwenyewe Tajiwidi hivi vitu siwezi kabisa. Oya, chill next time.